Labda watu tunaingia kwenye vyama au tunaingia kwenye muziki wa Injili bila kujua dhana, maana halisi ya hilo jina ulilolibeba. Na tuangalie tu kwamba isije ikawa laana badala ya kuwa na mafanikio. Unapobeba muziki wa Injili, ina maana umebeba dhamana kubwa sana ya kibinadamu, lakini ya kimungu vile vile. Lakini bado ni rafiki yangu, kuna mahali shirikisho la muziki vurugu tupu, ukija huku kwenye muziki wa Injili vurugu tupu. Kwa hiyo tuna miaka kadhaa hatujapata hata ripoti za utekelezaji wa vyama, kikiwepo chama cha muziki wa Injili, kwa sababu mambo kadha wa kadha yalikuwa hajaandaliwa. Sasa kwa utaratibu wa serikali ni vizuri kupitia chama, ni vizuri sana. Na chama cha muziki wa Injili kina jina kubwa. Tunasema tusiangalie yaliyopita, tuangalie tulipo na tunapoelekea. Na mambo mengine hapa kama wanavyosema tutayafikisha. Najua nyie chama mna nguvu mkizungumza kwamba mnachokizungumza kwa viongozi wa BASATA, serikali, tuna wajibu wa kutekeleza yale ambayo wanachama wanahitaji ili kuleta tija. Kwa hiyo mambo mengine tutayachukua, na nimefurahi kauli ya kwamba chama kipo lakini uongozi mahali fulani umelala. Unajua ni vizuri kugundua udhaifu uko wapi, lakini kugundua ni kitu kingine na kufanyia kazi ni kitu kingine. Na imani tumegundua kwamba mahali fulani tumelegalega, na ndio maana labda hatupati wanachama wengi au waliokuwepo wamekata tamaa, wanaondoka. Sasa ni wakati mwafaka wa kufanya matengenezo. Kwa hiyo tuwe na mipango, mikakati, chama kama chama, ikiwepo namna gani ya kuweza kuwa na chama cha kitaifa, lakini wanachama wafaidike na sera za chama ziweze kuuzika. Kwa hilo nimelipenda tu nilizungumze. Njoni na hoja ambazo hata kusema siku moja nilikuwa mahali fulani, naambia hivi, mbona mimi naona kama hao wanaobani CD ni sehemu mojawapo, source mojawapo ya kukusanya fedha.